Yes, kwenye exclusive leo tuko na Y Prince na tuna mambo mengi ambayo tutaenda kuzungumza naye kwa sababu ni kijana mdogo na anafanya vizuri sana kwenye industry. Tunajua mara nyingi sana vitu kama hivi vikiwa vimetokea kwetu huwa tunavisupport kwa namna moja au nyingine. Mambo vipi?
Fresh sana mzee.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Yangu naona umepoa zaidi.
Ya kabisa, unajua upoaji umezingatiwa. Yeah.
Sawa, tuzungumzie kwanza reality ya maisha ya Y Prince huyo hapa, familia, bless ambazo zinatoa kwenye kazi zako za mziki, kwa sababu still tunajua ukiwa mdogo kuna mambo mengi wazazi wanakuwa wanayaangalia. Sometimes kuna limit zile za kutoka na vitu vingine, ushakuwa star sasa hivi. Hebu tuwaeleze Watanzania waweze kujua maisha ya Y Prince na familia na maisha ya mtaani yako vipi.
Hapo maisha ya familia kwanza, kwa sasa hivi nimechukuliwa nyumba na bosi zangu, si wajua ya kwa sasa hivi siishi nyumbani, japokuwa kwa matumizi nini fresh kama hivyo, pata maokoto natuma nyumbani hivi. Yeah.
Sawa, mara ya mwisho labda kuwa nyumbani kipindi unaanza mziki ilikuwa ni mwaka gani, na wazazi walikuruhusu kwenye njia gani za kuambia bwana tumekupa baraka sasa nenda kafanye mziki mwanetu?
Ilikuwa mwaka jana mwezi kama wa 9 hivi. Yeah, ndo muda ambao nilitoka pale nyumbani. Yeah.
Mwezi wa 9.
Ndio.
Na mama na baba walisemaje ile, unakumbuka kauli yao ya mwisho kwenye kukutakia baraka?
Hapo neno la mwisho la mzazi kwamba jitahidi, fanya bidii, usisikize maneno ya watu, sababu wewe umeamini kwenye kitu fulani, basi fanya kwenye kitu fulani, maana ndio kitu ambacho kitakupa maisha yako ya baadaye. Sababu sema sasa hivi ufanye kitu kwa ajili ya sisi, fanya kitu kwa ajili ya kizazi chako wewe. Sawa juu. Yaani hivyo mzee.
Sawa, mapambano tunayaona Y Prince, na tumeona wasanii wengi ambao wakitoka kwenye umri kama wa kwako mara nyingi sana hawarudi tena shule, na tunajua hapa katikati ulikuwa umeshamaliza mitihani yako, still ulikuwa unasubiria majibu. Je, ikitokea majibu yametoka vizuri na unatakiwa kuendelea na shule, na umejipanga vipi kwenye kubalance muda wako wa shule na mziki?
Hapo balance shule na kipaji changu ni kitu ambacho kinawezekana, sababu kama sijaanza kuimba leo, nimeanza kuimba nipo shule na nikabalance kweli kabisa masomo na muziki. Kwa hiyo sidhani kama pia nikirudi tena shule nitashindwa kubalance vitu hivyo viwili. Naam.
Still, labda kwa mtu ambaye anakuangalia sasa hivi ajui Y Prince alianza mziki akiwa yuko darasa la ngapi na alipitia changamoto ngapi kipindi anafanya kazi za mziki akiwa bado yuko shule. Hebu waeleze kidogo kwamba oya, mi bwana msinione hivi bwana, labda leo umeniona Harmonize amenipost tu au umeniona labda niko kwenye level fulani, lakini nilipitia changamoto hii na hii na hii.
Kwanza muziki nimeanza nipo darasa la 6. Na changamoto ambazo nimezipitia ni kwamba unaweza kufika studio, unajua mzee wangu ukiwa bado mdogo unatoka nyumbani, unaaga naenda studio na brother yako, lakini ukifika kule unakuta studio kuna session nyingine watu wengine, unashindwa kufanya kile kitu, unaambiwa bana njoo siku fulani, siku fulani, ukienda hapa unapigwa tena kali, ndio unaweza kushangaa unapiga hata meza yako hata 5 6. Sasa unajua mzee wangu unakuja kurekodi ngoma moja. Ngoma moja hiyo unaweza usipate kabisa. Kwa hivi changamoto ni nyingi sana.
Okay, tuende kwenye reality ya maisha ya mziki sasa. Tunaona watu wengi wanasema wasanii mara nyingi huwa mna fake life. Wewe ukiwa kama kijana mdogo na unaanza kuyaona mafanikio ya mziki sasa hivi, vitu gani ambavyo unavizingatia na utake kabisa kupitia tena, kwa sababu tunaona kuna wasanii wanakuwa na majina makubwa, nyimbo zina hit, afu baadaye tunakuta maisha yao yanakuja kuwa magumu. Kwako kama kijana na umeyaona haya kipindi unasoma au kipindi uko mdogo, vitu gani unavizingatia kwenye kazi zako za mziki na kuandaa maisha yako ya baadaye?
Hapo vitu ni vingi sana bro. Yeah, vitu vingi vya kuzingatia kwa sababu kwanza kwa kipindi kama hichi ukilewa sifa umpotea mzee wangu. Ukisema bwana nisikiza maneno ya mtu umepotea mzee wangu. Kwa cha kufanya hapo ni juhudi zako tu na jinsi ya kuweka mambo yako na kutengeneza maisha yako ya baadaye atakavyokuwa ni hivi. Na
Sawa, hapo hapo tulikuona umepostiwa kazi yako ile na Harmonize na alionyesha love, na ile love tuliamini kabisa kuna kitu kinaweza kikatokea pale. Kulikuwa na mwendelezo gani baada ya Harmonize kuposti ile nyimbo yako? Je, kulikuwa na simu yoyote ambayo alikucheki, mdogo wangu njoo nimeelewa kazi, tukae tujue tunafanyaje kazi, au kulikuwa na mwendelezo gani baada ya Harmonize kuposti ile kazi yako?
Mwendelezo haukuwepo, lakini mwendelezo pia ulikuwepo, kwa sababu mwendelezo uliokuwepo pale ni kwamba ulinizidishia mimi jina na hadi sasa hivi naitwa Y Prince kutokana na ngoma ya Utarudi. Kuna mwendelezo ni mkubwa ambao hadi sasa hivi bado unaishi. Na
Sawa, una kitu gani sasa cha kumuelezea Harmonize kwa kile ambacho alikifanya kwenye maisha ya Y Prince? Kwa sababu ule ni mchango pia, unajua mtu kama yule kukupost ni mchango mkubwa sana. Una kitu gani cha kumuelezea Harmonize kwenye maisha ya muziki wa Y Prince kwa sasa hivi?
Kwanza nianze kwa kumshukuru sana bro. Ya Mwenyezi Mungu azidi kumzidishia, azidi kusupport sisi vijana ambao bado hatujainuka na kufika sehemu fulani. Lakini mabraza wanaonyesha support kubwa, alinisupport akanibless mdogo wake. Hadi sasa hivi naitwa Prince kutokana na ngoma yake Atarudi. Kwa hiyo namshukuru sana. Na
Sawa, kwa watu wengine labda, kwa sababu watu tunachukulia picha ya nje ya mtu. First time ulivyokuwa umeona Harmonize amekuposti, faraja na mazingira ambayo Y Prince aliyapokea, kwa sababu watu wengi wanawish kusapotiwa kazi, lakini wewe hata ukuomba au kulipa, lakini alikuposti tu. Faraja ambayo Y Prince alipata first time anaona post ya Harmonize, ilikuwaje?
mzee wangu unajua kitu kikubwa sana, sababu ni kitu ambacho siwezi kukisahau kwenye maisha yangu yote ya sanaa. No, sababu ni mtu ambaye yani ndio kitu ambacho kimenifungulia ulimwengu wa sanaa. Kwa ni kitu ambacho nilikipokea kwa ukubwa sana. Yaani hapo niseme no comment, lakini kitu kikubwa sana kwangu. Na
Unatamani hadi kulia ndugu.
so poa kabisa.
Love hiyo. Safi sana. Tunaona Y Prince bana akifunguka mengi sana mpaka anatamani kutoa machozi kwa love ambayo ameionyesha kwa Harmonize kumpost, kuweza kumuonyesha support pia kwamba amekubali kipaji chake. Lakini hapo hapo tulikazia hapo, tumeona watu wengi walikuwa wakisapotiwa na Harmonize, wanakuja wanazungumza upande mwingine tofauti. Tumeona Angela, tumeona kina Chidi, Kili walivyotoka pale walizungumza tofauti, lakini wewe amekuonyesha love hata hajakusaini na vitu vinginevyo. Unawaambiaje watu ambao sometime wanaweza kawa wanaeleza kwenye upande mbaya kwa Harmonize?
Yeah, mimi siwezi kuwazungumzia kwa vyovyote. Yeah, kwa sababu kama mtu no comment bro. Yeah, tufanye
Sawa, okay. Tunaona kazi yenu bwana anafanya vizuri sana pa YouTube ukiwa umefanya na kijana mwenzio Founder, na ngoma imependwa sana, imepokelewa vizuri sana, mapokezi mazuri. Kwanza tuwape hongera.
kabisa bro, shukran sana.
Hizi meeting za vijana siku hizi mnasapotiana sana, unajua young generation imeamua kuwa na moto. Mmeona nini? Mmeona nini?
Ujue sio kila siku mtu atabaki sehemu moja, unajua, na sio kila siku mtu atabaki juu peke yake, kwamba na sisi tunajiinua sisi kama vijana tuweze kufika sehemu fulani, tuweze kusaidia familia zetu. Tunatoka kwenye familia ambazo ninategemea sana, familia za hali sio sema hali ya chini, sababu hamna mtu mwenye hali ya chini, unaona. Lakini tumetoka kwenye familia ambazo tunategemewa sana bro. Kwa hiyo tunasaidiana na tunasapotiana kwa namna moja fulani. Na
Sawa, watu tuizungumzie sasa hivi, tunaona anafanya vizuri pale YouTube. Ni ngoma nzuri, audio kali, video kali. Hebu tuizungumzie kwanza. Y Prince huyu hapa, ana neno gani la kuizungumzia kazi yake? Changamoto zipi za mlizokutana nazo studio, kwa sababu mlikuwa mnafanya kazi mkiwa young na mlikuwa mnapeana nafasi za kuweza kuandika mashairi makali. Hebu tuizungumzie kidogo kwa uchache.
changamoto muhimu lazima ziwepo kwenye muziki. Na changamoto ni muhimu. Lakini pia jambo kubwa mimi naona kuwashukuru mashabiki kwa sababu wamepokea kitu kikubwa sana, wamepokea kiukubwa sana. Sababu hadi sasa hivi audio tumeachia wiki moja, sasa hivi ipo trending namba 18, ya video tumeachia jana na masaa kama 19 sasa hivi nadhani. Ina trending 17. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu. Unaona? Ya, kitu kikubwa sana. Ni mapokezi makubwa ambayo nimeonyesha.
Ulianza kabla ya Founder, ulianza kutoka wewe kabla Founder, na promo yako ilikuwa kubwa, lakini Founder alivyokuja naye alikuwa na promo kubwa sana. Umeona Babu Tale aliweza kukaa naye chini kuzungumza mengi, kumsomesha na vitu vinginevyo. Y Prince ushasoma na umefikia level ya form 4, lakini mwenzio aliishia form 2 na bado anatakiwa aendelee kusoma. Pindi ulivyokuwa unafanya naye kazi na mlivyokuwa mko studio, na sasa hivi najua simu zinaita sana, mnazungumza, unamshauri nini Founder kwenye swala la elimu, kwa sababu wewe ushatoka, kuna level tu ambayo unaisubiria kufika hapo uende chuo. Unamwambia nini? Kwa sababu mziki shetani, ndugu yangu, tunajua ukishakuwa umepata umaarufu kuna vitu vingi vinakubadilisha.
Kwanza hapo elimu ni muhimu kwanza bro. Ya, kwa vyote vyote elimu ni muhimu sana. Sababu unasema unaweza ukafika mzee wangu bila kile kitu. Shughuli mzee wangu, unajua. Naam, kwa elimu ni muhimu, lakini pia kipaji pia ni muhimu sana. Sababu Mungu anakupa kipaji ukifanyie kazi ili uweze kuokoa maisha yako. Yeah.
Kwa hiyo huo unamshauri nini?
Yeah. Mimi naona apige kote kote tu. Naam. Sababu anapenda mziki na anaufanya mziki na mziki ushamjua. Naam.
Sawa, neno lolote labda la Y Prince baada ya kuona kazi yenu inafanya vizuri pale YouTube, Watanzania wameipokea na tunaona media zina support pia. Neno gani labda la kushare na Watanzania kwenye mapokezi haya, kwenye kazi yenu hii mpya, na mnawaahidi nini sasa? Kuna back to back ya Y Prince pamoja na Founder?
Kazi ipo nyingi sana. So na Fonda tuna mabraza wengi sana ambao wametuzidi kwa namna fulani kwenye mziki. Ya, kwa kazi zipo nyingi na tunategemea kuachia vitu vingi vikubwa zaidi. Na kikubwa tuzidi kusupport, upendo muhimu, maana sisi hatuwezi kuwa sisi bila nyinyi mashabiki zetu, wote tunawapenda sana. Na.
Yes, kama nilivyowaambia bwana, tulikuwa tumemwibukia maskani hapa ndugu yetu wa nguvu kabisa, wanamuita Y Prince, na tunajua sio mtu wa masiara masiara kwenye upande wa project, na project ambayo sasa hivi inafanya vizuri pale YouTube. Pia unaweza ukatembelea kwenye YouTube yao ukaenda kusubscribe na pia ukawa support kwa comment pale na kulike, kwa sababu utakuwa umetisha sana. Lakini nikushauri tu kama utakuwa umeielewa hii interview, basi endelea kutoa comment zako hapo chini, tuambie bwana, tunaomba mrudi tena na Y Prince, basi tutarudi naye tena hapa hapa. Ciao.